Langu la leo ni upendo. Japo nina dakika chache tu. Upendo. Upendo. Kwa vijana huwa wanasema I love you. Una namna nyingi. Haleluya. Wa kibinadamu ambao ndio watu wengi sana tumeuzoea kusikia. Na kila mmoja anapenda kupendwa. Hata mimi napenda kupendwa. Haleluya. Hata mimi natamani kuambiwa na kupenda. Na tuko ulimwenguni hapa ni kwa sababu ya upendo. Haleluya. Yaani wewe mwenyewe umetokea hapa ni upendo tu. Haleluya. Yesu aliupenda ulimwengu, alitupenda upeo, hata akajitoa ye mwenyewe kuwa sadaka kwetu. Haleluya. Kwa hiyo huu upendo ni upendo wa tofauti sana. Ila mimi leo nitazungumza upendo wa kiungu. Kwa nini upendo? Nilikuwa nikitafakari juu ya kongamano letu ambalo lilifanyika Jumatatu, na nikaona jinsi ambavyo kanisa letu hili la Jesus Power Miracle Church walivyoshiriki. Yani inaonyesha jinsi gani ambavyo walivyo na upendo, alafu walishikamana kwa umoja. Yani kila mmoja unauona ule utulivu wa kiroho. Haleluya. Yani nilipenda, nilimuona Mungu kabisa amesababisha utulivu wa tofauti sana kwenye hii madhabahu. Na Mungu alituheshimisha isivyo kawaida. Haleluya. Na yote hii ni kwa sababu ya upendo. Upendo unaanzia ngazi za juu. Haleluya. Tunamuona jinsi ambavyo hata kuhani wetu ambaye ni baba yetu, jinsi ambavyo anavyotuonyesha upendo. Na ule upendo sio wa kujidai, sio wa kujifanyisha. Ni upendo ambao Mungu ameweka ndani yake. Kila mtumishi anaosimama kwenye madhabahu, Mungu ameachilia upendo ndani yake. Haleluya. Na Mungu mwenyewe akasema amri kuu ambayo anatupa sisi wanadamu, na ndio amri ya kwanza, na sehemu nyingine nasema ni amri kuu, ni upendo. Hakuna chochote kinachoshinda nguvu ya upendo. Hata kama mwanaume akiwa mkorofi kiasi gani, ukiwa na upendo atamezwa na ile nguvu ya upendo. Kama mwanaume ndio mkorofi kiasi gani, akikuta ule upendo ambao unao wewe unamuonyesha, ile nguvu ya upendo inameza ile ujeuri wake. Haleluya. Kwa hiyo upendo ni kitu cha msingi na ni tunda ambalo kila mwanadamu ndani yake amewekewa. Usipokuwa na upendo, kumuona Mungu ni hadisi. Haleluya. Kanisani kwenye hizi madhabahu zetu kuna watu wana upendo, lakini kuna wengine wana upendo wa unafiki. Sasa tukiondoa unafiki, madhabahu yoyote ikiwa na upendo, Mungu lazima ashuke kwenye hiyo madhabahu na ahudumie watu wake. Kwa hiyo upendo ni wa muhimu sana kwetu, kwa sababu katika upendo ndiko tunakoweza kusitirika. Katika upendo wingi wa dhambi huwa unaondoka kwako kwa sababu ya ile nguvu ya upendo. Haleluya. Haleluya. Tulisoma kwenye kile kitabu cha Luka 10, Luka 10:30 hadi 37. Nataka tuone upendo kwa sehemu fulani ili tuendelee. Haleluya.
Luka 10 mstari wa 30, soma.
Luka 10 mstari wa 30. Yesu akajibu akasema,
Yesu akajibu akamwambia,
mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu
mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko,
kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi,
akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia majeraha, wakaenda zao
wakamvua nguo, wakamtia majeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa.
wakimuacha karibu ya kufa.
Kwa
Kwa nasibu kuhani,
nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile,
kwa nasibu tu kuhani mmoja alishuka kwenye hiyo njia, na alipomuona alipita kando.
na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamwona akapita kando.
Na Mlawi hivyo hivyo alipofika pale akamuona kabisa, na yeye akapita kando.
Lakini Msamaria mmoja
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika pale alipo, na alipomuona alimuhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya punda wake,
katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni,
akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza.
akamtunza. Hata siku ya pili
Na hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba akisema, mtunze huyu,
akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa
na chochote kitakachozidi
zaidi mimi nitakaporudi
mimi nitakaporudi nitakulipa.
nitakulipa.
Haleluya.
Amen.
Tunaanza kuona na kuelewa jinsi ambavyo upendo unavyoweza kuleta ndani ya mtu huruma. Haleluya.
Amen.
Huyu mtu Yesu anatueleza namna upendo ulivyo na namna upendo unavyotakiwa kuwa. Haleluya. Upendo wa sisi kwa sisi. Haleluya.
Amen.
Upendo unaanza kati yetu sisi tulioko hapa. Tunakujua tu wewe una upendo au una akti. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema huyu mtu alitoka Yeriko akawa anakuja anaenda zake Yerusalemu, mfanyabiashara wa watu, lakini njiani ghafla akakutana na majambazi. Na Biblia inasema mwizi haji kwa mtu, akija kwako ana kusudi hili moja, ana kusudi la kuua, ana kusudi la kuchinja na kuharibu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwizi sio rafiki yako. Mwizi akija hujua amejipanga, eza umuwai au akuwai. Kwa hiyo wizi ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Huyu mwizi, Biblia inasema walipomnyang'anya vitu vyake hawakutosheka, bado wakamvua nguo zake. Ndio maisha ya mwanadamu leo. Kuna watu makatili, kuna watu wanatembea, ukiwaangalia unahisi upo nao, lakini ndani yao ni wana nguvu isiyo ya kawaida. Anatamani hata akuueue. Unamsaidia, unamsapoti vitu, unakaa unamwambia ndugu yangu tusaidizane hapa ili tufike hapa, unampa pesa. Pamoja na hayo yote, akikugeuka tu mgongo hivi, tayari ni adui yako. Haleluya.
Amen.
Naomba Mungu isiwe kwako kwa jina la Yesu.
Amina, amina.
Tunatamani tutengenezane.
Upendo ni wa muhimu sana. Biblia inasema wale watu hawakuona huruma, walimvua hadi nguo zake, bado wamempiga. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu moja tu, walimuacha kando ya njia, sehemu ambapo watu wanapita, sehemu ambapo watu wanaona.
Hallelujah.
Mungu akikukusudia anakusababisha aachie nguvu ya kufungua redio na kuisikiliza sauti yake ikisema, njooni nyote kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen. Yes, Lord. Amen.
Kuna pumziko kwa Yesu.
Amen.
Kuna watu hamkulala nyumbani usiku kucha, lakini mmefika hapa, kuna kausingizi karaha. Ubarikiwe, haleluya.
Amen.
Kuna kausingizi fulani hivi, haleluya.
Amen.
Ndio maana tunawaangalia saa ingine watu wanalala, unatamani kumwambia mtu muamshe, lakini unajua yuko mahali salama.
Yes.
Haleluya, anapata raha.
Amen.
Usione tunahubiri, kuna wakati tunasikia raha, yaani tunatamani tu tuzungumze juu ya upendo wa Mungu.
Hallelujah. Mm.
Haleluya, ni upendo wa ajabu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huu mwezi wa Kwaresma tulitakiwa tutafakari juu ya matendo makuu ambayo Mungu amefanya kwenye maisha yetu.
Amen.
Ni mwezi wa toba na kuangalia msalaba ambao Kristo aliubeba kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Yes. Amen.
Ni mwezi wa majuto na kumwambia Yesu asante kwa upendo wako. Ni upendo wa ajabu kutoa uhai kwa ajili yetu.
Amen.
Kumbuka, Biblia inasema alibeba dhambi zetu zote. Na ndio maana ilifika wakati alikuwa akilemewa, anaenda mahali akiwa peke yake, anapiga magoti, anaomba, analia, anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kwa mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimizwe. Kwa sababu anaona ugumu ulioko mbele. Anaona jinsi kuna mzinzi mmoja yuko gesi, alafu mimi nabeba uzinzi wake. Anaona mtu mmoja yuko mahali anapanga kwenda kuua, anasema kweli mimi nabeba uuaji wa huyu wakati si mimi. Haleluya.
Amen.
Anaona usengenyaji wa watu wamekaa wanamsengenya mtumishi wao, anasema mimi nitabeba yote. Anaangalia mtu anawaza, natamani nijiue, nijitupe mtoni, gari linipitie. Kwa nini mateso? Kwa nini shida? Kwa nini ugonjwa? Anasema usiogope, mimi nitabeba. Haleluya. Akayabeba.
Hallelujah.
Ilikuwa ni ngumu kiasi gani? Lazima ukae na kutafakari. Ukiwaza katika roho, mwili unakufa. Haleluya. Kuna wakati mpaka baba anielewi, twende mahali ni muhimu sana kikao, namwambia siwezi. Kwa nini? Kuna mzigo ndani. Natamani niwaeleze watu wajue. Kama tangu juzi napitishwa kuhusu watoto wadogo wa shule, jinsi ambavyo wanavyorubunika, jinsi ambavyo wanaingia katika majaribu, kwa sababu sisi hatujakaa kwenye nafasi zetu na kukava watoto wetu, kwa sababu tunazo nguvu na uweza tumepewa na Bwana. Wale watoto ni wadogo, hawajaijua neema, wanatamani sisi tuwaambukize. Nikapelekwa kwa mwalimu anayefundisha tuition, amekaa na binti. Umemweka wewe mwenyewe mzazi, ukitamani binti yako apate ufahamu, aongoze darasa, awe mtu fulani, unasema mwanangu, ngoja nikuwekee mwalimu mzuri. Lakini mwalimu ni jinsia nyingine. Haleluya. Na huyo mwalimu ana tabia zake.
Na huyo mwalimu ni wito tu, lakini tabia zake ni tofauti. Unamwamini mwalimu, anakaa na binti yako. Binti ameanza kupevuka, anahisia, mwili unaanza kumwelekeza matamanio. Haleluya. Anafundishwa tuition wakiwa wawili. Haleluya. Unamwamini mwalimu, na sehemu anaofundishana imejificha. Unatarajia utavuna nini mzazi? Unatarajia mtoto yule akianza tabia utamlaumu nani? Haleluya. Haya ndio mambo ambayo kanisa tunatakiwa tuwaze jinsi gani ya kwenda mbele za Bwana tukiwa na mzigo kwa ajili ya taifa na nchi yetu, kwa ajili ya kuomba kwa bidii ili Mungu aingilie kati na aondoe haya mambo yanayojitokeza yasiyo ya lazima. Kuna vitu sio vya lazima, ni sisi tunavilazimisha. Haleluya. Mtoto wa kike na mwalimu wa kiume wamekaa sehemu ya gizani, anamfundisha mwanao wawili. Matokeo chanya, nini kitatokea? Pale umeme ukiwaka kwa binti yako, kwa mwalimu wako, taratibu taratibu wameanza kuchekeana, wameanza kuzoeana, matokeo yake utavuna zero. Haleluya. Kanisa, iwe baba iwe mama, tufunguke, tuamke, dunia imebadilika. Haleluya. Sisemi tuwafungie watoto wetu kiasi kwamba wakose uhuru wao, lakini tuna jinsi ya kusimama kama familia, kama wazazi kwa ajili ya watoto wetu. Haleluya. Na naomba Mungu isiwe kanisa hili, maana tumefundishwa akili, lazima tuzitumie akili. Lazima tuishi tukijitambua. Upendo. Haleluya. Kuna watu hapa katikati yetu, uliwahi kutembea na ndugu yako kabisa. Haleluya. Ndugu yako nikimaanisha iwe mjomba, iwe anti, iwe mama mkubwa, mama mdogo, dada, sijui nani. Haleluya, hiyo ni siri yako. Lakini leo tumesahau sisi kama watu wa deliverance tunaowafungua watu. Wakati ukiwa unaojiwa na mtumishi wa Mungu, hilo liseme, usilisahau, kwa ajili ya kufunguliwa. Kuna kiapo Yesu alisema, alalaye na ndugu yake amelaaniwa, na watu wote waseme amina, na anatakiwa apigwe mawe hadi kufa. Haleluya. Laana hiyo inatembea kizazi hata kizazi. Usifikiri hiyo sio laana, tunaisahau tu kuisema. Leo Bwana ameamua kufunua. Haleluya. Upendo, damu. Haleluya. Kuna upendo wa damu. Hatujawahi kuona ndugu kwa ndugu ambao hawajuani, mkaja kujuana. Unapelekwa nyumbani, ndugu yako ndo anakuja, mzazi anashangaa, uko gani? Uko fulani. Babako anaitwa nani? Fulani. Wewe ni mtoto wa fulani? Eh. Mbona huyu ni mtoto wa babako mkubwa? Mikono kichwani wazazi. Hey, jamani, Na dunia ya leo mpaka upelekwe nyumbani tayari. Haleluya. Biblia inasema Mariamu na Yusufu hawakusogeleana, japo walitembeleana. Haleluya. Kwa hiyo sasa tutafanyaje kama kanisa?
Tunahitaji maombi. Tunahitaji kusimama kwenye zamu zetu. Haleluya. Upendo. Biblia inasema yule mtu alitupwa kando ya njia, akapita kuhani, kuhani wa madhabahuni. Usifikiri wote wanaosimama wakisema Bwana Bwana wanamaanisha upendo wa Kristo kwako. Kuna wengine wako tu kwa sababu ya maslahi yao, wanajua wenyewe wanachokifanya. Haleluya. Hawana huruma ndani yao. Maana Biblia inasema alipopita Msamaria alimuonea huruma. Kuna huruma za Bwana. Ndio maana anasema huruma za Bwana kwamba hatuangamii, ni huruma zake tu. Lakini ana uwezo wa kuikunja hii dunia kama karatasi akaitupa huku tukapotea. Lakini huruma zake. Haleluya. Kuhani hakuona huruma. Watu wanakuja, wanaumwa, wanatamani kumpata Mungu. Wamesikia habari zako, wamekuja wanasema twende kwa nani? Maana kwako ndiko kwenye uzima. Ukitamka maisha yetu yanabadilika. Alafu ukifika unaambiwa kumuona milioni 1 mgonjwa. Haleluya. Inaumiza. Huo sio upendo. Lakini akapita na Mlawi hivyo hivyo, akamwangalia, huyu maskini huyu siwezi kumsaidia. Kumbe hajajua yule sio maskini, ni kwa sababu hajamjua Mungu wa kweli, ni tajiri, kwa sababu ndani yake kuna ahadi za Bwana. Amesema hautakufa maskini, wewe ni tajiri. Haleluya. Wote wanaomjua Kristo, sisi sio maskini. Wana amani nyingi waijuao sheria ya Bwana, wala hapana la kuwakwaza. Kuna zaidi, huna makwazo ndani. Mtu akikwambia mbwa unamwambia amina, asante. Huna wasiwasi. Mwenye upendo hachukii, hakasiriki. Makwazo yakija, upendo unameza. Anasema bado nakupenda. Haleluya. Upendo usitiri wingi wa dhambi. Bila upendo huwezi kushinda hayo yote. Utakaa utakwazika. Hii dunia utakwazika mpaka utakufa na kiroho juu juu. Haleluya. Anajua rafiki yangu jinsi ninavyozungumza. Hasira. Mpaka Biblia imesema ukaa kifuani mwa mpumbavu. Mtu asiyemjua Mungu, asiyejua elimu ya Mungu, yeye ni mpumbavu. Ikija hasira ni rahisi kukasirika. Ugonjwa ukiingia unalia tu kutwa nzima. Tunamhitaji Mungu. Haleluya. Ah, nimempata huyo. Haleluya. Barikiwe. Kwa hiyo kuna vitu ili tumpate Mungu tunahitaji tumuombe Mungu atupe upendo ndani yetu. Haleluya. Akamwangalia akasema huyo hana kitu. Kumbe amekosa tu upendo ndani yake. Kumbe yule sio maskini, ana pepo la umaskini ndani yake. Alitakiwa asimame, akemee, avue lile pepo la umaskini, alafu aachilie baraka ndani yake, alafu amwambie nimekurilizi, nenda kafanye kazi, alafu umuone Mungu hapo. Haleluya. Sio wote wanaokuwa katika hali dhaifu ni maskini. Ni yale manguvu yanayowavaa ya mapepo ya kurithi, maroho ya kutupiwa, maroho ya kunuiziwa, maroho ya family spirit, yote umeyabeba, yanamhitaji Mungu. Na leo Bwana amekuleta. Haleluya. Yesu hakuwa na haja na wengi, alisema tu nendeni mkamfungue punda mmoja aliyefungwa, alafu mniletee.
Sasa uko hapa, Bwana anaaja na wewe, na leo atakufungua. Upendo uingie kwako, ulete uzima kwenye maisha yako. Haleluya. Lakini Biblia inasema akapita Msamaria ambaye ana punda wake. Na ukumbuke mtu mwenye punda enzi hizo ni tajiri. Haleluya. Kwa hiyo matajiri wote sio kwamba wana roho mbaya. Kuna matajiri wa Samaria wazuri tu. Alipomuona, Biblia inasema akamuonea huruma, akamfunga majeraha yake, akamchukua, akampandisha kwenye punda wake, akampeleka kwenye nyumba, akamtunza. Lakini siku ya pili akamlipia pesa. Haleluya. Yuko Mungu leo. Umefika sehemu sahihi, sehemu yenye upendo. Na kuambia tutafunga hayo majeraha kwa jina la Yesu. Kila ambako umepigwa kiroho, leo tunakwenda kumfurumisha huyo shetani na atoke kwenye maisha yako. Iwe ni roho ya umaskini, iwe ni roho zozote zilizokusababisha ili uteseke, leo tutang'oa katika jina la Yesu na Mungu atakuonekania. Haleluya. Lazima tupande punda. Haleluya. Ndio maana nikatanguliza chochote atakachoambia fanyeni. Haleluya. Maana yake ni nini? Akamchukua, akampeleka kwenye nyumba ya wageni, akamtunza huko, alafu akamlipia gharama, akamwambia nitakaporudi kama kuna maongezeko yoyote yaliyotumika nitarudisha. Haleluya. Unaweza ukaombewa hapa, ukaondoka ukiona tatizo lako bado. Si kwamba Mungu hajakuponya. Mungu anataka urudi tena uendelee kulisikia neno ili neno liingie, lifanyike nguvu, lifanyike mwili kwako, ili ule uponyaji uzidi kuimarika. Na ukilijua neno kweli kweli, utalitamka neno na lile neno litaondoa tatizo. Kuna wakati hatuhitaji tabibu, kuna wakati tunamhitaji Mungu. Tunatakiwa tutamke, tujue kinywa chetu kina nguvu. Haleluya. Tuna uwezo wa kutoa matamko na Mungu akatusikia. Haleluya. Kwa hiyo uko hapa usiogope. Leo kuna neema. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nikasema tikisa hata hicho kichwa kama kinauma, tumbo linauma, wewe litikise. Inawezekana kuponywa. Haleluya. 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 Marko 12 mstari wa 29 hadi wa 31.
Amen. Marko 12 mstari wa 29. Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii, sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Hebu anze 28.
Na mmojawapo wa waandishi akafika akawasikia wakisemezana naye akatambua ya kuwa wamewajibu vema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Haleluya.
Amen.
Huyu Mfarisayo katika majibu yake yote alipoona kwamba Yesu amemwambia yuko vizuri, akaongeza ingine. Haleluya. Akamuulizaje?
Yesu akamuuliza, katika amri zote Ni ipi iliyo ya kwanza?
Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Ehe.
Yesu akamjibu,
Yesu akamjibu, ya kwanza ndio hii, sikia.
ya kwanza ndio hii, sikia Israel.
Ehe.
Sikia Israel.
Ehe.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Haleluya. Anasema katika amri zote ya kwanza ndio hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote.
Wote.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio amri ya kwanza ambayo Mungu ametupa sisi. Yalijua ya kwamba upendo utakusababisha wewe kusitiri wingi wa dhambi. Kwa sababu alijua mwanadamu kwa asili yake yeye ni mtenda dhambi, lakini akiwa ndani yake na upendo utamezwa na vyote vinavyokuja kwake.
Amen.
Haleluya. Akasema amri ya kwanza ndio hii, ni upendo. Haleluya.
Amen.
Lakini ya pili, mpende jirani yako kama nafsi yako mwenyewe.
Amen.
Nikuulize swali. Jua hawa ni wachawi sana. Anataka ichumvi akatuloge. Haleluya.
Say.
Yaani roho yako imekaa kichawi chawi tu. Mawazo yako kila mtu ni mchawi. Tuondoke huko katika jina la Yesu.
Amen.
Nimeona sasa hivi roho nyingi zinazozunguka kwenye maisha yetu, manyumba yetu, ni roho za uchawi tu. Yaani mtu ukimwona tu amepita hivi, amekuja kukusalimia, mama wa watu na upendo wake, yaani unasema huyu amekuja tu hapa kunichunguza.
Say.
Haleluya.
Amen.
Huyu hafai. Huyu mama ni mchawi sana. Ulijuaje ni mchawi kama wewe sio mchawi? Lazima tubadilike.
Amen.
Amri ya kwanza anasema ndio hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho zako zote na kwa akili yako yote.
Yote.
Haleluya.
Amen.
Kumpenda Mungu kunahitaji utashi wa hali ya juu. Kumpenda, kutamani kumjua.
Hallelujah.
Utampendaje mtu usiyemjua? Haleluya. Nikuulize, ni upendo gani unaotung'ang'aniza sisi kujua Mungu yupo? Haleluya. Ni nini kinachotusababisha? Ni kwa sababu ya ule uwepo wake, kwa sababu ya zile ishara zake tulizoziona, ni kwa ajili ya yale matamshi ambayo tuliingiziwa tangu awali. Ndio maana tunajua Mungu yupo.
Yes.
Lakini Mungu anatakiwa kupendwa kwa mioyo yetu yote.
Yote.
Ukimpenda Mungu kwa moyo wako wote, hautajali ubinadamu wako, hautajali jinsi ulivyo, hautajiangalia wewe. Utasema bora nife njaa, lakini na utafuta uso wa Mungu.
Amen.
Hautamezwa na mwili. Haleluya. Hili ni mwili tu, lakini ndani yetu ndimo yuko Mungu. Anasema mimi na Baba tutakaa ndani yenu, nanyi ndani yetu. Ni upendo gani huo? Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wote wakija ndani yako Mzee Raymond, kuna nani atakayekusogelea?
Hakuna.
Alafu anasema na wewe Mzee Raymond utakuwa ndani yake. Haleluya.
Amen.
Ndio maana tunatembea kifua mbele, hatuogopi.
Hatujitafuti kwa sababu tunaamini ya kwamba leo hata kama sijaona, lakini kuna tumaini la kesho.
Amen.
Yuko Mungu anayeweza kufanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Walimuua lakini hawakujua kweli atafufuka. Ila ile saa ilipofika, ilipokuwa saa 6, ndipo alipojua ya kwamba huyu ni Mungu kweli.
Rima yeketesa.
Mwache Mungu aonekane kwenye maisha yako.
Amen.
Watajua ikifika saa 6.
Amen.
Wakati wanalia njaa, wewe unacheka. Wakati wanahangaikia pesa, wewe pesa inakutafuta.
Amen.
Wakati wanalalamika, wewe unamwambia Bwana, watoto wako tuko hapa. Endelea kututia nguvu, endelea kutupa ujasiri ili tusimame katika pendo lako.
Amen. Amen.
Tuendelee kukuona na kuambia upendo usitiri wingi wa dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa kusimama. Haleluya. Ilipofika saa 6, wote waliosema huyu siye Mungu, waliomchoma mkuki, waliompigilia misumari, walipoona lile giza wakasema huyu si mtu wa kawaida.
Amen.
Biblia inasema kulipokuwa karibia saa 9 ndipo Yesu alipopaza sauti akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Akaitoa roho yake. Ghafla pazia la hekalu likapasuka kwa ajili ya upendo, akatuacha tuingie patakatifu pa patakatifu, tumwabudu Bwana kwa raha zetu, tuende tukimsifu na kumwabudu, tumuimbie, tumwambie Bwana tunavyojisikia.
Rima yekete sabara ba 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 ba. Mayekete sebo. Ah.
Mungu anatamani tuje kwake tumweleze. Tatizo tunaeleza marafiki. Tatizo umeamini unachokiamini. Tatizo umeamini kibuyu, eti kibuyu. Nakwambia huyu anipende sana. Yaani huyu amwache mke wake niishi naye. Vya muda.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Vya shetani havidumu.
Amen.
Tamani vya Mungu vya milele. Haleluya. Mwambie Bwana, nipe wangu, nipe wa kufanana naye.
Amen. Amen. Amen.
Simama katika pendo la Kristo, utamwona Mungu akikufurahisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hujawahi kuona wadada wana sura ngumu, lakini ndio wanaoendesha ma BMW, ndio wako kwenye marenji, ndio wanaosimama mahali wananunua supermarket.
Amen.
Unaona anazungusha kigari chake, anaweka, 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 anaenda analipa kwa kadi. Wewe umekaa tu umenoa uso wako eti mi mzuri.
Amen.
Utakula uzuri nakwambia. Mwaka huu noa, shuka kwa Bwana, omba mpaka sura ibadilike. Watu waseme kumbe huyu ana sura ngumu, kumbe wewe umezama kwa Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Hakuna mtu anayeomba katika roho alafu sura yake ikawa soft.
Yes.
Hakuna.
Amen.
Zama kwa Bwana, machozi yatiririke, yachafue makeup, pua iwe nyekundu, kwa sababu unautafuta uzuri wa Kristo. Ukitoka hapo we ni malaika.
Amen.
Esther anapita kwenye ua wa mfalme.
Yes.
Haijalishi amri ya mfalme kwamba yoyote atakayepita kwa mfalme asipomnyooshea ile fimbo, lakini kwa sababu ndani yake alitanguliza roho ya maombi, yale maombi ya siku 3 yakamgusa mfalme kukaa kwenye ua wa nje.
Amen.
Mfalme anakosa raha kukaa ndani, kumbe ni Esther.
Hallelujah.
Malkia anapita, alafu amevaa kofia ya kifalme. Wewe umekaa kwa mume wako, anakusonya, anakudharau, anakuona hufai. Vaa kofia ya kifalme.
Amen.
Ingia mbele za Bwana, jikane nafsi yako, jidhabihu mwili wako, usile chakula siku 3. Ingia kwa mfalme Yesu, dai haki zako, mwambie Bwana, hii ni pete, ni agano. Kwa nini napitia haya? Shuka mbele za Bwana.
Nakwambia mfalme akirudi atakaa sehemu ambayo wewe huamini.
Amen.
Ni miaka 3 Esther hajamuona mmewe. Haleluya.
Amen.
Maombi ya siku 3 yakamfurumusha alipo.
Amen.
Umekaa tu eti oh, mimi unajua, yani shoga yangu, yani sasa hivi ninayoyapitia, laiti ungejua ninavyoumia. Shoga yako, he, niambie mwaya. Huyo huyo ndio kikulacho. Kikulacho kiko nguoni mwako, hatoki mbali. Hakuna anayekuja kuiba kwako mzee wangu, kama hakutaka kujua una nini cha kuibiwa wewe. Hakuna anayeibiwa asiye na kitu. Kuna kitu anataka kwako. Afya yako imevurugwa kwa sababu una kitu. Wamekutupia pepo la ukimwi kwa sababu una kitu. Wamekutupia roho ya kukataliwa kwa sababu una kitu. Wameona nyota ina shine, wameona nyota inang'aa, wanatafuta kuichafua. Kataa.
Amen.
Ingia kinyume na utaratibu.
Amen.
Mwambie Bwana sasa enough is enough.
Yes.
Maombi yalivuruga utaratibu. Haleluya.
Amen.
Sheria ya mfalme huwa haibadiliki, lakini kwa maombi sheria ya mfalme ilibadilika. Unaposimama kwenye maombi, kuna mahali unabadilisha. Rusha mshale sehemu sahihi, utamwona Bwana.
Amen.
Haleluya. Usikae tu unalia, utakufa. Utakufa na tutakuzika sisi. Wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi mpumbavu wewe. Haleluya. Mpaka mtumishi ni Sauli alimwambia Abneri, umekufa kama mpumbavu. Yaani umekubali kufa kama wapumbavu wewe. Kumbe kuna kufa kipumbavu. Kataa kufa kipumbavu.
Amen.
Simama na Bwana.
Amen.
Mbona Mungu ni mwepesi tu kumpata.
Kabisa mama.
Atakayekubali kujikana nafsi yake aje kwangu, nitampa pumziko.
Amen.
Kuna pumziko kama hilo? Kupewa comfort na Bwana kuna raha kiasi gani?
Amen.
Yaani uko mkono wa kuume wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Hawakujua. Wanampiga mawe Stefano, anaona Stefano anapiga maombi, aoni mawe, anauona utukufu. Ukiwa mbele za Bwana watakutupia mawe, watakutupia maneno, watakusema, lakini kwa sababu ya utukufu wa Bwana wewe umepiga magoti, unasema Bwana wahurumie, maana hawajui watendalo. Haleluya. Ni upendo wa Bwana. Yesu anatupenda upeo. Simama katika pendo la Kristo, utamuona. Hautalia. Esther hakulia tena. Baada ya kushuka mbele za Bwana, mfalme alipomuona malkia, fimbo yake ikanyooshwa kwake, akamuuliza, una haja gani unaotaka nikupatie? Hata ufalme nitakupa. Nguvu ya maombi. Haleluya. Je, kuona mwanaume anasema kila kitu? Alikuwa akupi hela anazitoa zote, anakuwa anaacha zote. Haleluya. Natamani tufike hiyo level in Jesus name. Na tutafika mwaka huu kabla hujaisha.
Amen.
Wachawi wote wa madhabahu lazima wafe.
Amen.
Hatutazuiliwa tena.
Amen.
Lazima tufike wakati tuweke mpaka kwamba enough is enough.
Amina kubwa. Yes.
Tumeamua kumpata Yesu, tumpate Yesu.
Amina.
Tumeamua kutembea na Yesu, tutembee naye.
Amen.
Tumeamua madhabahu itupe majibu, itupe majibu.
Yeah.
Tumeamua watu wapokee uponyaji, wapokee uponyaji.
Amen.